Katika mchakato huu fahamike kwamba ni mchakato wa kumpata mtu ambaye atakuwa msimamizi wa muhimili mmojawapo katika mihimili mitatu ya nchi. Bunge ni muhimili wa muhimu sana, na kwa kuwa ni hivyo, wale ambao wanatamani kuwa au kuwania kiti hicho cha uspika ni lazima wawe watu ambao kwa kweli wamejitafakari, wamejipima na kujiona kwamba wanafaa na wanazo sifa za kusimamia na kuongoza chombo hicho cha muhimu. Ninajua ni haki ya kila mtu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kuwa spika atachaguliwa, basi niseme kwamba ni muhimu sana sana wale watakaomchagua wamwangalie mtu ambaye kweli ataweza kulisimamia bunge, mtu ambaye ataweza kulinda heshima ya bunge kama muhimili unaojitegemea, mtu ambaye ataweza kusimama na kusimamia mijadala na maamuzi kwa haki katika bunge, na mtu ambaye ningesema awe ni mtu mwadilifu na mcha Mungu, mtu kwanza ifahamike kwamba ni haki yao. Lakini swali ni kwamba wanataka tu kwenda kwenye hicho kiti kwa sababu ya maslahi, ama kweli wamejipima kwamba na kujiona kwamba wana uwezo wa kuweza kusimamia na kuongoza hicho chombo. Lakini ningetamani vile vile kwamba ionyeshe picha na kwamba kiti cha uspika sio hatimiliki ya chama kimoja peke yake, bali kwa mujibu wa katiba watu wote wenye sifa wanayo haki ya kugombania, kuwania kiti kama hicho. Ule wingi wa watu wanaotaka kiti hicho sio jambo baya, nisema ni haki yao, lakini imani yangu kwamba pia watu watachujwa na watabakia wale ambao kweli inaonekana wanazo sifa na wanafaa na wana uwezo wa kusimamia.
Kwa wananchi.